Kule Cambodia. Sasa is back in the country na yupo tayari popote pale ulipo. Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Gusii, karibu sana kaunti ya Kisii, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Yupo nyumbani APS Bomet, mgeni wa siku ya leo ni Nairobi United, ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026, raundi ya 26 hii. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Nipo naye mpaka tamati ya mchezo wa siku ya leo. Rogers Kipkemoi. Rogers taka kuanza mapema. Rogers Kipkemoi lakini alionekana kwenye safari yake. Michael Karamor, Enoch Machaka Momanyi, kwake Yusuf Nasri Mainge, Kevin Wangaya, kwake Benson Ochieng, sasa Omala Meketa Maxwell Mulele Muchesia tayari kuweza kusimamisha mchezo tu ili wauguzi wahusike. Michael Karamor akamwona Machaka Momanyi, Yusuf Nasri Mainge akatafutwa Benson Ochieng Omala, wakati ambapo alikuwa anakwenda kupeleka lakini ila Wandera. Michael Karamor ameletwa kusaidia kwenye ulinzi. Rogers Kipkemoi kichwa cha kuunganisha, amekataa. Anthony Naibei Tony alikuwa peke yake akufanyiwa maki kabisa, lakini Jairo alirudi kwa wakati na kupangua. Anthony Naibei ana goli moja mpaka sasa, amepiga pamba nyeupe, hiyo nyekundu na kijani ni ya APS Bomet, na ni rangi ambayo utaipata kwenye combat yao, sare yao ya kazi. Nasri Mainge ameleta ndani, Benson Ochieng Omala jitu hakufika kwa wakati. Crosses watazitegemea pakubwa hii leo. Miongoni mwa cross hatari basi ni hizi ambazo zinaanguka pale pale kwenye eneo la sita la wamebreak kwa counter uzuri. Osanya amecheza madhambi kwake Rogers Kipkemoi ambaye naye alisajiliwa kutokea klabu ya Sofapaka. Francis Omondi ameletwa mali ndani, kichwa kimekwenda juu ya lango. Maxwell Kubaso full tank akikosa kuupa tu mwelekeo, yupo peke yake, kuna gepu kubwa kati ya Ansel na wenzake, maana anapata tabu anapokuwa anafanya build up. Isaac Kaba peke yake. Yusuf Nasri Mainge sasa inaletwa nje kwake Machaka. Michael Karamor ameonekana katika eneo la kuotea, naye Gladys Kamuren Pilato msaidizi, kati ambapo Yusuf Nasri Mainge alipiga fast touch ya kibabe akaleta nje kumtafuta Machaka, lakini Michael Karamor alikuwa tayari yupo kwenye kuotea kule, ila mpira wenyewe pia haukushika mguu alivyotaka Machaka, nafasi ambayo ameipoteza. Dimore kwake Maxwell Kubasu full tank bado nao Festus Kipkemoi sasa. John Otieno Onyango amecheza madhambi. Isaac Hamisi mguu wake ulipita. Ansel Ochieng ameachua tena Edward Masembe, lakini Hilary Wandera hana maki kabisa, anaweza akaamua kumwachia ilete cross au aipeleke moja kwa moja, akitarajia kuwa aupunch pia na Jairo na wamalize mpira kwenye kamba. Masembe nafasi nzuri kwake, tayari kuweza kuleta ndani. Masembe kichwa ameingia kwenye mkoba Kwa wepesi mno. Nileta kumtafuta Maxwell Kubaso full tank na akaupata, lakini inasikika ni kwa kipindi cha kwanza kimetamatika na kwenda kupiga sala kwa hali ilivyokuwa mpaka kipindi cha kwanza kutamatika. Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, mechi ambayo inahitaji watu wagumu ili kuweza kuzipata alama tatu zote. Kipindi cha kwanza kimetamatika, APS Bomet bila, Nairobi United bila. Uwanja umeloa chapa chapa, umeloa kweli kweli. Mvua ambayo inashuhudiwa ni mvua kubwa ambayo inahusisha hata mingurumo na radi, na uwanja wa Gusii hivi sasa huenda ukasema ni kama ziwa ulivyojaa maji. Marefari wakiongozwa na Isaac Hamisi wamejaribu kuangalia na kufanyia tathmini iwapo mechi ya leo inaweza ikaendelea, lakini kila anaporusha mpira, mpira ule unakwama kwenye maji, unakataa kudunda. Ni ishara kuwa ngoma leo haiwezi kuendelea, na kipindi cha pili ambacho ndio kinasubiriwa, huenda maamuzi yake Isaac Hamisi kulingana na anavyotikisa kichwa ni kuwa uwanja huwezi ukachezeka, na basi huenda kipindi cha pili tukakishuhudia kesho asubuhi na mapema. Lakini kwa leo kutoka uwanja wa Gusii, mechi nambari 228, kutokana na mvua ambayo inashuhudiwa katika taifa la Kenya kwa jumla, lakini leo Gusii imechacha kweli kweli. Mechi imeahirishwa na kipindi cha pili kitamalizwa kesho asubuhi kabla ya mchezo unaofuata ambao ni wa Shabana dhidi ya Murang'a Seal papa hapa. Matumaini ni kuwa kesho hali itakuwa shwari kidogo kuruhusu mechi ya leo kuweza kupigwa. Kamishna wa mchezo Moses Osano anaongoza shura ile mkutano makubaliano kukubali kwa mchezo wa leo basi ndio umeahirishwa. Kwa hivyo kutoka Gusii Stadium hii ya leo imetamatika mpaka kesho asubuhi saa 4, Mungu akitujalia uzima afya, alafu baadaye saa 10 leo utaipata mechi kutoka Kasarani Annex pale wananyaraka Posta Rangers wapo nyumbani dhidi ya Bana Bingo. Utapata tathmini ya mchezo ikiongozwa na Zani Mohamed, lakini matangazo mubashara utapata kutoka kwake Charles Onyango Mabululu kule 90 utazipata za burudani kabisa. Lakini kutoka Gusii hatuna la ziada. Mimi ni Beki Asiyepindika Ali Salim, hadi kesho saa 4 asubuhi. Goodbye.